Bidaza, ni kwanza pole na taarifa hizi za msiba.
Asante sana mzee.
Taarifa zilikufikiaje na ilikuwaje mara mwisho hadi unamwacha marehemu kule wewe ukarejea Dar es Salaam?
Taarifa nilizipata leo asubuhi, na unajua tena siku hizi inakuwa ngumu kupata usingizi, kwa hiyo nimechelewa kidogo kuamka. Nimeamka kama saa 2 ndo nikakutana na hizo taarifa, na alinipatia cha ajabu kabisa, amenipigia Dina Marious wa EFM. Kwa hiyo ndo nikaingia kwenye group nikakuta kwamba taarifa hizo ni za kweli. So yeah, Kibonde nilimwacha, aliniacha Bukoba. Na mara ya mwisho kama ulikuwa unafuatilia vizuri pale msibani, mimi ndo nilikuwa natoa taarifa nampelekea yeye kutoka kwa ndugu wa marehemu kina Mbaki na Kemi, walikuwa wanaelekeza vitu vya kufanya, yeye ndo alikuwa na MC. Kuna saa nikawa namtafuta na simuoni, naona Kibonde yuko wapi, ndo nikaulizia, akaniambia amekaa pale, lakini nasikia anaendelea ku MC. Kwa hiyo nikamfuata pale, nikamuuliza vipi, akaniambia nitafutie maji. So nikampa maji. Nikamuuliza tu uko sawa? Akasema hey, niko sawa, niko sawa, niko sawa. So mimi nilikuwa nachukulia kwamba ni msiba umemchukua mpaka umempeleka kwenye hali ile. Kwa hiyo nikawa nimempa maji huku namtuliza na kumwambia Kibonde, jitahidi, jikaze tumalize, jikaze tumalize, jikaze tumalize. Kumbe pale tulivyomaliza, wakati mimi naendelea na vitu vingine, sikujua kumbe amechukuliwa ameenda kupelekwa hospitali. Baada ya mazishi kukamilika, ndo nikagundua kwamba Kibonde amepelekwa hospitali. Baadaye nikauliza anaendeleaje, akasema anaendelea vizuri, wakati bado niko pale msibani. Sikujua kama ingefika kwenye hali hii ya kumpoteza Kibonde. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Na dakika mwisho, labda kabla ya pale au baada ya pale, alikuwa anatamani labda mkirudi huku kuna namna yote mfanye aidha kuendelea kusherehekea maisha ya Ruge ambayo alikuwa akihimiza kila siku.
Mimi na Kibonde hatukuongea mambo mengi sana. Kile alikuwa akikutana na mimi ananiambia be strong, be strong, be strong, be strong, be strong. Unajua zile, yani ndo zaidi alikuwa anasema hivyo. Hatukuwa tumepanga mipango yoyote ya kusema labda tutaongea baada ya kifo cha Ruge, lakini zaidi ya kusema be strong ile, that was it man.
Sawa, kama Dozen, ni nafasi moja tu ya kumzungumzia marehemu kwa vile ulivyokuwa unamfahamu, hasa uwezo wake wa kazi na namna ulivyofanya naye kazi.
Kibonde ni mtu mwenye utani mwingi, ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu pale ofisini. Unajuaga vile akiingia kwenye kipindi huwa karibu kila siku mimi lazima nikutane na Kibonde kwa sababu tunapishana kwenye vipindi vyetu. Na Kibonde alikuwa ni mtu ambaye anapendaga kusema mimi sijazeeka, mimi mdogo wa Dozen, mimi mpaka hata ofisini. Yaani mimi nikimuona na mdogo wangu vipi umekula, yani kwa staili hiyo ndio jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi. So unaweza ukaona kwa utofauti wa umri kati yangu mimi na Kibonde, lakini zile kuitana mdogo wangu mdogo wangu, hata kwa wakati mwingine tunatoka tunakaa pamoja, unajua zile jioni na nini, mazungumzo hapa na pale. Ni mtu, watu wengine wanaweza kusema unaweza kumpa mtu sifa kwa sababu tayari ameshaondoka, lakini huu ni ukweli. Kibonde alikuwa ni mtu mwenye upendo wa kila mmoja. Naona hata kwenye social media kuna video ambazo zinaonesha Kibonde ana dance, yule ndo Kibonde. Alikuwa na furaha kila wakati.
Na pole sana bro na msiba.
Asante sana.
Asante.